Vipi tena mama?
Vipi kuhusu nini? Hivi Tashi, kwani wewe mimi unanichukuliaje? Eh? Unanichukulia kama mkeo au unanichukulia kama msukule ambaye umeniweka humu ndani nikufanyie shughuli zako wewe? Kwa sababu kama ungekuwa unanichukulia mimi kama mke, usingekuwa unatoka bila kuniachia chochote ndani. Lakini wewe huko unaenda unafanya mambo yako yote, unavuta bangi, utafanya stare zako zote, ukirudi hapa mnene kama hivyo ulivyorudi. Alafu unakuja hapa unaniuliza vipi mama mtu? Mimi njaa inaniuma.
Hapa yuka sio?
Eh? Na payuka wakati naongea ukweli, nikamwambia nani kama sio wewe? Wewe si ndo mume wangu. Na haki ya kukwambia.
Sasa sikiliza basi, mpaka kila mtu angalie, watu waje majirani waone, tuonekana kama magomvi eh.
Ndio unataka iwe hivyo, sasa mimi nifanyeje? Yaani mtu wake Mungu mjali mkeo, wewe ukiamka na mambo yako utafikiri vile muuni. Basi ungetaka hivyo usingenioa au usingenichukua kuishi na mimi.
Hebu sikiliza basi mke wangu, au si hapa yenyewe nimetoka kusamba afu sielewi chochote, yani sina chochote mfukoni. Na sigara moja tu afu sielewi napata nyingine vipi. Sema kuna mjinga akajipendekeza hapa, au sio? Napiga mzigo wa kwenda baadaye jioni. Umenielewa vizuri?
Nakusikia ndio.
Eh, baadaye utakula jioni, sio sasa hivi. Hapa mimi sina chochote yani, mazingira yenyewe sielewi.
Mimi sio kwamba sio muelewa, nakuelewa. Na mimi nataka twende hivyo. Tukienda sawa hivyo mimi sawa tutakuwa sawa. Lakini kama ukinivuruga mimi kuongea lazima. Nikamwambie nani? Eh? Nikamwambie nani?
Nikuletee kilo ngapi kwani?
Kwa hiyo unataka kunikomoa. Kama ungekuwa unaweza ungeka kilo 20 humo ndani, ungenisikia mimi naongea au napayuka.
Imeisha hiyo.
Yaani mtu mwazie mwenzio kabisa, yani upo tu, yani utafikiri vile kama sio binadamu.
Funguo iko wapi?
Jamani, huo mlango si uko wazi au uoni? Stimu zilivyopanda mpaka hujui kama mlango umefungwa au uko wazi. Yaani wewe ukilala bangi, ukiamka bangi. Yaani bangi utafikiri uko Jamaika vile.